Ndali mbasa sindirinyola mukisa. Ah, ikhala asi nombe kwanza. Ndakesakho bindu bingi mubulamu bwange nga byosi byakhaya. Mukisa kundebulwa nako kwambisa mubyosi, kwambangusa bikhokho namaloko mbu lano ndi muwangusi. Nyasaye niye amanyire yotulira nende yochira. Nyasaye niye amanyire ye niyekula yubula wikala. Wanjanga emibayo nenda bolole mikisa wesindukha. Afadhali hata tungezaliwa mapacha. Kazi ni mingi. Oh, pitia huku. Oh, hujafagia nyumba ya kuku. Oh, sijui uoshe nguo za watoto. Mara sugua taili ujiangalie ndani. Ai.
Yes, Anyango. Habari ya asubuhi. Umeamka salama?
Salama boss. Ndio boss.
Naona unafanya kazi.
Eh, nafanya kazi.
Ni vizuri lakini usiwe unaniita bosi. Nilikuwa nasema usiwe unaniita bosi. Jina langu ni Cool Anto. Sawa?
Sawa boss.
Eh, sawa, endelea na kazi, endelea na kazi.
Asante boss.
Sawa, asante. Eh.
Baba Murume.
Hey, yes, Mama Mrume.
Naelekea kwa Bwana.
Eh, kwani utashinda kwa gazeti?
Ah, hapana, unajua ni vile kuna habari nilikuwa napitia pitia hapa. Na habari inasema bwana
We, Anyango unafanya nini hapo?
Madam.
Ah, toka toka toka, hebu enda huko kwa jikoni umalize kazi yenye ilikuwa huko.
Sawa madam.
Eh, na usishinde hapa tena ukianza kupanguza panguza kama Baba Murume ako hapo.
Huyo alikula roho ya simba.
Unaangalia angalia nini huko nyuma? Eh. Aha.
Mama Mrume, nilikwambia wafanyikazi unafaa unawapeleka polepole.
Mbona unamtetea?
Si mambo ya kumtetea.
Tutakosana na wewe Baba Murume, sitaki mjinga.
Huyo pia ni mwanadamu kama sisi. So ukimpeleka mbio hivyo kweli
Mwanadamu kama sisi umeona vile alikuwa ameinama pale.
ameinama aje? Mimi nilikuwa nasoma gazeti, si mambo ya kuinama, si sijaona mambo ya kuinama. Eh? Imagine kama angekuwa mtoto wako unampeleka hivyo.
Uko na shida, uko na shida, acha nikwambie.
Hakuna shida, Mama Mrume. Unafaa unaelewa wewe ni mfanyikazi wetu. Sasa ukipeleka mbio hivyo akienda
Hapana, hajamaliza huko kazi na amekuja kuinama. Atashinda aki nini?
anashinda zako anafanya usafi.
Anafanya usafi upi wewe pia?
So Mama Mrume, nilikuwa nakwambia, imagine kama mtoto wako pia anafanyiwa hivyo.
We, hatutashinda tukiongea juu ya huyo Anyango.
Hapana, Anyango alipanga msichana mzuri sana.
Mimi nimekuchunguza naye sana.
Aje sasa umechunguza aje?
Akiwa tu hapa hivi anapanguza uko hapo.
Sasa niko hapo aje?
Uko hapo. Sasa hizi ni masaa za kusoma gazeti.
Si mimi sasa ni asubuhi nimetoka kwa bedroom nimekuja sitting room.
Hebu tuache stori za Anyango.
Lakini
We, Anyango ufanye hiyo kazi haraka.
ubadilishe lakini tabia. Wewe pia ni mwanadamu kama wewe. Hufai kumpeleka mbio hivyo.
Ah. Sawa.
Sasa huku nje kupata wafanyikazi wenye wako na bidii ni ngumu sana. So tulipata msichana mwenye ako na nguvu, msichana mbunifu, alafu unataka kila saa unamgombanisha.
Kai. Sasa Anyango amekuwa mbunifu.
Anyango ni mzuri sana by the way. Sijaona tumekuwa
Tangu wewe umempata akiwa wapi? Umempata akiwa wapi?
sasa alikuwa anafanya usafi.
Amepanguza hapa, angalia tu. Alikuwa anapanguza, atashinda hapo hivyo, hautaki kula.
Sasa kula mimi nilikuwa nasoma gazeti. Sasa kuna shida gani?
Hautaki kula. Ah.
Enda niletee chai, niletee chai.
Nani akuleta? Anyango. Anyango.
Yes boss.
Umepika chai?
Ndio, nimepika chai.
Umepika chai?
Yes.
Eh, utashinda hapo kufanya nini? Hebu leta chai, hebu leta Baba Murume chai haraka. Fanya haraka. Eh. Hebu fanya haraka.
We Mama Mrume.
Fanya haraka.
Mimi Mama Mrume, nisikize kwanza.
Ha?
Nimekutuma chai ama nimetuma Anyango chai?
Eh.
Yaani nilioa Anyango kwa hii nyumba?
Sio kwa Anyango, si mambo na kwa Anyango. Anyango afanye kazi zake.
Hapana, mimi nimekutuma chai.
Hautakuwa unamlipa pesa za bure.
Wewe ndio mke wangu.
Saizi Murume hata hayuko, tangu atoke huko shule akuje.
Sasa hiyo chai hata sikunywi.
Awe amefanya kazi. Hautakunywa?
Asikunywe chai.
Ni sawa.
Hata nimeenda.
Uko na issues na nitaongea.
Nimeenda hiyo chai sikunywi.
Sawa. Aha.
Yes boss. Niko nakuja tu saa hizi, nakuja saa hizi, hata nishatoka. Ah, asante sana. We Mama Mrume. Ama bibi pia anachukua bibi.
Anafanya nini? Si kuja twende.
Namaliza naja.
Ah, kuja twende. Bosi wangu ananitaka.
Sawa.
Nichukulie hizo viatu niwekee hapo nje. Ndio hizo.
We Anyango, unafanya nini?
Yes, madam. Nilikuwa namalizia kuosha vyombo hapo ndani.
Tunatoka tunaenda job.
Yes, madam.
Unasikia?
Ndio madam.
Tunatoka tunaenda job. Hakikisha umefanya kazi yote. Sasa kuja hapo kwanza kugombana na wewe. Unasikia?
Nitafanya madam.
Eh, ujua kwamba hizo dirisha pia nilikwambia ufanye nini?
Nioshe.
Upanguze. Sawa sawa.
Ndio madam.
Na Mrume akitoka shule umpatie chakula yake.
Nimesikia madam.
Hebu bebea baba Mrume hivi.
Nipe viatu hapo nje.
Bebea baba Mrume. We ngoja. Ah. Hebu pita. Mwekee hapo. Ufanye kazi zote. Sawa?
Ndio madam.
Harakisha tena, nini umesimama?
Mama naye pia aende nipumzike.
Wewe mama Murume twende.
Aya, naja. Wewe pia hebu.
Mimi hata kukaa kwa hii sitting room inakuanga mara moja kwa mwaka kama siku ya Idi Mubarak. Ai, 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 ai. Mimi nikipata tu mshahara naenda nyumbani. Ah. Yesu.
Ah, hapana, hapana, ni mimi Anyango, usikimbie tukurudi.
Boss, pole boss.
Ah, hujafanya makosa. Hujafanya makosa, amka. Amka, hujafanya makosa.
Pole boss.
Hapana, amka. Amka. Kwa hiyo unaogopa, usiniogope. Nilikwambia tena usiwahi niita boss, niite Cool Anto. Keti hapa. Ah, keti tu. Mimi nimekwambia.
Hapana boss.
Keti. Haujafanya, hakuna makosa umefanya.
Nisamee boss.
Ah, sasa kusomea umefanya makosa gani? Keti chini.
Hapana boss, acha nikakule kitu.
Hapana, niko sawa. Si unaona hata nilikuwa naenda kazi nikasema hapana.
Eh.
Kuna message nilikuwa nayo, nilikuwa nataka nikwambie. Unajua Anyango, bibi yangu ndiye anakuanga tu mambo mengi, lakini mimi si unajua mimi tangu kuja kwa hii nyumba sijawahi kufanyia mambo mabaya.
Ndio boss.
Eh, unajua ni msichana mrembo. So nilikuwa nataka tupange siku moja hata nikupeleke out.
Ah, hapana boss.
Ukweli.
Madam.
Acha kupiga magoti. Keti kwa keti, keti. Keti, wewe ni msichana mrembo, keti. Keti.
Hapana boss.
Usiogope Anyango, usiogope. Ama hutaki hiyo. Anyango, wewe ni msichana mrembo, unataka maisha mazuri huko mbeleni. Na si ati mimi nakuchezea, mimi nimekupenda, nimependa kazi yako. Si kama bibi yangu mama Murume kila saa ni kelele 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 na kazi, hata hajui kazi.
Lakini sasa wanaume jameni, mtu anaweza kukupromise heaven, yaani akupee heaven katikati ya hell. Lakini huyo mama atakubali kunipea tu off hata kama ni ya siku moja tu, bosi anipeleka out. Huyo mama anakuanga na roho mbaya, ni kama alimeza roho ya simba. Yaani, ai, acha nione venye nitaenda kumwambia. Acha nione vile nitaenda kumwambia. Habari yako madam, nilikuwa nataka hapo ataona kama niko rude sana. Acha nijishike hivi. Madam, nilikuwa naomba unipe off. Hapo nakaa tu kama orphan. Acha ya mwisho. Madam, nilikuwa naomba mamangu ni mgonjwa niende off. Yes. Yes! Anyango Lupanga can do it, eh? Umuntu mwenye sasa msachaye tu na bwanake tu chukuchuku. Na mimi hata sijaipataka hata mtu akuniambia babe I love you babes me back. Hata pia mimi nje mbura butunduli bwantu babuliranga. Na tangu nikuje Nairobi kwa hii nyumba. Tena nitatoka hapa after miaka 2 kama mtu mwenye alienda Qatar kufanya kazi. Pia mimi bosi anipeleka usiku. Habari yako lazima. Ai, na atanipea hiyo nafasi. Nitajaribu tu. Habari ya madam.
Nzuri. Nini? Nataka kujisimamisha hapo. Hebu sema chenye unataka. Unataka nini?
Madam, nilikuwa nimekuja kuomba off ya siku moja.
What? Ati nini?
Nimepigiwa simu mamangu ni mgonjwa huko nyumbani.
Ati nini hapo?
Off. Siku moja off. Mamangu ni mgonjwa nyumbani.
Mamako ni mgonjwa? Mbona hawajanipigia waniambie?
Wamenipigia.
Wamekupigia wewe? Anyango. Anyango. Jirani mgani?
Jirani yetu mwingine anaitwanga Okuku amenipigia simu.
Oku what?
Okuot Kuku, yani Okuku.
Okuot Okuku.
Wewe uko na uongo fulani unataka kuleta hapa.
Hapana madam.
Hebu saidia namba ya mamako. Nataka kumpigia nione.
Ananga simu watu tunatumia ya huyo jirani. Na sasa huyo jirani tena hayuko hapo nyumbani.
Anyango.
Yes madam.
Anyango, kweli uko serious?
Yes madams. Tu, I swear.
Na ujue ukienda off mshahara wako nimekata. Kama unataka kwenda utaenda, lakini mshahara nakata kwa sababu nani atafanya hiyo kazi? Nani atafanya hiyo kazi?
Madam, Friday. Yani kesho jioni nitafanya kazi zote. Nitafanya kazi zote.
Nimekwambia ukienda off ujue utakatwa mshahara wako. Period. Kama uko na jambo lingine useme ama uniondekee kwa macho. Niko busy.
Sina,
Hakikisha unapika. Umeanza kupika?
nimeanza lakini sina jambo ingine.
Hebu fanya haraka.
Haya, sawa madam.
Kwa hivyo umeamua nini wewe? Wewe rudi hapa, wewe Anyango rudi hapa. Kwa hivyo umeamuaje?
Nitafanya kazi zote Friday, zote. Zote mpaka zile hujasema na zile
Kwa hivyo hautaenda off. Cause the moment unatoka hapo unatoka unaenda hata ufanye kazi hata saa ngapi.
nitaenda off Saturday lakini
Wacha nikwambie nitakukata mshahara.
madam, hata zile kazi ningefanya mpaka December naweza fanya hiyo Friday.
Nitadiscuss na baba Mrume nione kama utalawiwa kwa kuenda.
Sawa.
Fanya haraka kazi nilikuwa nimekuambia haya.
Yes, madam. Nitadiscuss na baba Murume. I wish angejua baba Murume ndo naenda naye out. Au discuss naye ayo ni true past vitako tu hawayo mpira wa kukubira kwa basi iyo ndacha out ndacha hata nakanga muchara nga baba Murume ni anambe sende eploti ngombakira bebusi bange nyumba sisi ndabicha.